Wananchi wa mtaa wa Balali mjini Mafinga wamemlalamikia mkandarasi anayetekeleza kipande cha barabara hiyo kwa kushindwa kukamilisha ujenzi kwa wakati na kupelekea shughuli mbalimbali za kimaendeleo kusalia ni kitendawili. Wahanga wakubwa wa barabara hii ni madereva wanaofanya shughuli zao za kusafirisha mizigo mbalimbali pamoja na abiria, ambao wanaeleza kuwa imefika wakati wanalazimika kuzidisha abiria kwani vyombo vyao vimekuwa vikiharibika kutokana na ubovu wa barabara.
Bajaji yangu inatakiwa ipakie watu watatu, lakini tu kwa njia hii ilivyo huwezi ukapakia abiria watatu, unakuta unajibana hivyo kwa sababu ndio mazingira yameisha tubana hivyo, unakuta unaongeza walau hata mmoja ili upate kufidia. Maana yake ni huoni faida, lakini hivyo hivyo ili upate na wewe mwingine maisha yaendelee, basi unakuta unajiongeza tu kwa hali hiyo.
Hata hivyo, bado malalamiko kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huu yanazidi kuwa mazito kutokana na yeye kupanga mawe kwenye barabara hii na kisha kutokomea huko.
Kero ya hii barabara kutoka sokoni kwenda Ihongole ni hapa Balali. Balali huyu mkandarasi aliyopewa mwaka huu kweli ametukosea sana, kwa sababu amepanga mawe muda mrefu sana, ana kama miezi 4 sasa hivi. Sasa hii barabara mvua ikinyesha, mwandishi wa habari wewe mwenyewe unaona adha tunayoipata. Kila siku tunabadilisha vikombe, kila siku bajaji zetu zinaharibika. Kwa yani sasa hivi yani ni tabu sana hii barabara. Tunaiomba serikali jamani, mtusaidie hii barabara. Tunateseka, tunaumia.
Diwani wa kata hii ya Boma ndugu Julius Kisoma naye anatoa malalamiko yake kwa mkandarasi na kwamba hana imani naye kutokana na alivyochelewesha ukamilishaji wa ujenzi wa barabara hii, huku akieleza changamoto zingine zinazowakabili wananchi wake.
Ile eneo hili nalo pia linatengenezwa barabara. Sasa walipokuwa na eseti barabara hii, mifereji ya zamani ilifikiriwa kwa maana ile kutafuta hiyo huo usawa. Kwa hiyo mvua ikinyesha maji yanapita juu ya barabara kufika kule chini, yanaacha kalavati, yanaingia moja kwa moja ndani sebuleni kwa watu. Kwa hiyo imekuwa ni kero pia, ni adha kubwa. Kweli imani naye, mimi binafsi imani naye ilishatoka. Ndio maana nilichukua hatua kama ipasavyo. Kwanza nilionana na DC, nikakutana na meneja wa TARURA wilaya, lakini pia nilipeleka na barua kwa maandishi maalum kwenye Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji, katika eneo la kipande hiki ambacho kimekuwa ni kero kwa wananchi, nimemkuta msimamizi anayesimamia ujenzi wa barabara hii kutoka kwenye kampuni ya Raida Investment, Bwana Francis Mnyambogwe, ambaye ameanza kuondoa mawe yaliyokuwa yamepangwa kwa lengo la kuanza upangaji upya. Yeye anasema,
Kilichofanya sasa kisababishe mpaka kuchelewa hii, yaani kikubwa kabisa ni mvua. Yaani mvua ndio imekuwa ni changamoto sana kwa upande wetu sisi.
labda barabara hii mnategemea sasa kukamilika baada ya muda gani? Sasa itaanza kupitika, itafunguliwa?
Yaani muda sio mrefu, yaani sababu tumeshaingia kazini. Tumeshaanza kazi, kwa hiyo muda sio mrefu wananchi tutaanza kuwarudishia huduma yao kama kawaida.
Lakini baada ya ahadi hiyo nikaweka kambi tena siku ya pili kujua ni je, alichozungumza katika utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii ni kweli. Matokeo yake siku ya pili sikumkuta kwenye eneo hili, na kwamba hakuna tena kinachoendelea zaidi ya wananchi kusalia na maumivu. Je, katika hili mkandarasi ana sifa bado za kuendelea kujenga barabara hii? Mamlaka husika ndizo zenye maamuzi juu ya swali hili. Shalom, Robert Wasafi News, Mafinga.